Wilson Elias Mulumbe pamoja na mimi Shoka Hamis Juma. Ukitiki kwake yeye unatiki na mimi pale. Kwa hiyo mnatuchagua, serikali yetu itaweza mambo yote. Ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, tuaminini, mtupe kura. Alafu ndugu zangu wa Tanzania, tunasumbuliwa sana na kura. Nyinyi wachagueni watu, msichague chama. Mwachague chama, wanakuja watu, nyewe mnamchagua mtu, yeye ndiye atakayeongoza. Hamuongozi na chama, mnachagua mtu. Kwa hivyo tuchagueni na sisi, na mbunge mchague Mheshimiwa Hassan Mbungi.
Mimi ni Wilson Elias kama nilivyotambulishwa, ndiye mgombea wa urais kupitia tiketi ya ADC. Tunagundua kwamba barabara yetu ni nyembamba na kuna changamoto ya usafiri. Mtakapotuchagua lazima tuweke treni. Kwa hiyo tunasema Kawe mpaka Mbagala kutakuwa na treni ambayo itakuwa ikibeba takribani wananchi zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja. Treni ndio suluhisho ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu haziharibiki mara kwa mara. Tokea Mheshimiwa Mwakyembe, kuna treni zinaitwa za Mwakyembe hadi leo zinafanya kazi. Ni lazima jiji la Dar es Salaam tulifungue kwa kutengeneza miundombinu ya reli ambayo itakuwa ikifanya kazi miongoni mwa mitaa na majiji ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Kivukoni Kibaha tunaenda kuifungua, tutaweka reli ambayo itaelekea kule. Yote hii ni kuweza kuondoa msongamano katika jiji la Dar es Salaam na foleni. Hapo ingia madarakani, ndugu zetu wanasheria, tumeona unaweza ukaona kikundi cha wanasheria hata 20 wanajitokeza kwa ajili ya kuwatetea wanasiasa na watu wengine ambao ni matajiri. Juzi kuna mama amefukuzwa kwenye nyumba yake akadhalilika, lakini wanasheria wale wale tena ndani ya jiji hili la jimbo hili la Kawe, wanasheria wale wale, kama angekuwa yule mama ni mtu, yule mama mjane angekuwa ni mtu mwenye uwezo, wanasheria wale wangejitokeza wakasema nyumba ile iliuzwa basi na ridhaa ya wanandoa, spouse consent. Lakini wanasheria wote wamekaa kimya, wamwacha mama yule anahangaika. Tunaenda kutetea haki za watu wanyonge, wakina mama, watoto yatima na watu wote ambao ni watu ambao wamekuwa wakidhulumiwa kutokana na unyonge wao, watu kubambikiwa kesi. Haya yote yatakwisha endapo mtatuchagua sisi. Dhamana haziwezi kutolewa. Ndugu zetu polisi wanasema Jumapili, Jumamosi mtu akikamatwa inabidi hadi Jumatatu ndio dhamana iweze kutengenezwa. Kwenda mahakamani unaambiwa, unaweza ukaambiwa anatakiwa mdhamini ambaye ni mfanyakazi wa serikalini. Zote hizi ni sheria ambazo tunaenda kuzifuta, mtu apate haki yake kwa wakati. Tunakwenda pia kuifungua Kawe katika swala zima la utalii wa baharini. Bahari ile pale tunaiona imezungukwa na miti, imezungukwa na majani, lakini hakuna biashara zinaendelea. Ni kwa sababu serikali haijaweka mazingira ya wafanyabiashara kuweza kutumia miundombinu ile na kuweza kuingiza pesa. Juzi nilikuwa Forodhani pale Zanzibar, wenzetu wana bahari kama hivi unavyoona, lakini biashara zinafanyika hadi saa 6 za usiku. Kwa nini hapa Tanzania tunashindwa kutumia fukwe zetu kuweza kutengeneza pesa? Sasa mtuchague ili tuweze kubadilisha haya mazingira. Tunakwenda kufunga mtambo mkubwa wa kuchakata maji ya bahari kwa ajili ya matumizi, desalination plant. Na kwa kuwa bahari nimeona hapo chini, nimeona pana maji ya kutosha, mtambo huo tutafunga Kawe. Hatuwezi kukubali. Mtuchague ili tuweze kuwatengenezea haya yote tunayoyasema. Tunahitaji dola milioni 12 ambayo ni takriban bilioni 30 kufunga mtambo pale kwenye maji mnayoyaona. Tutafunga desalination plants pale, na kitovu cha usambazaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam kitakuwepo Kawe. Tutazalisha mamilioni ya maji safi na salama, tutachakata maji ya bahari yaweze kutumika. Serikali yangu itabana matumizi, lakini pia tutapiga vita rushwa, tutatoa adhabu kali kwa watu ambao watakuwa ni wala rushwa.
Mwenyeji wenu. Kwa hiyo itifaki imezingatiwa na.
Tumeona ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kila mwaka imeonekana ni kawaida kupoteza mabilioni ya pesa. Sisi tunasema imefikia mwisho. Fedha zile zote tutakazoziokoa tutazielekeza katika huduma zote za muhimu. Maji yataunganishwa bure, mtalipia ile ankara ya kila mwezi. Tumesema uunganishwaji wa umeme ni jukumu la serikali. Ni lazima jiji la Dar es Salaam tutahakikisha mkitupa ridhaa, nyumba zote zitaunganishwa kwenye mfumo wa maji taka. Tutaondokana na vyoo vya kizamani, na hiyo yote ni kazi ya serikali. Toa kiama kwa ndugu zetu wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuhamasisha uvunjifu wa maadili, na maanisha mambo yanayohusiana na ndoa za jinsia moja na pamoja na ushoga. Nitakapoingia madarakani, jambo la kwanza nitatunga sheria ambayo watu hao tutawachoma sindano za sumu. Tutalinda maadili ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo. Watu wa namna hii hatuwahitaji katika jamii zetu.
Ni mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kawe. Niko mbele yenu hapa, naomba kura ndugu zangu wana Kawe. Na mimi kama Hassan Mvungi, tumeunguliwa na soko juzi. Poleni sana ambao mmeunguliwa na soko, najua mmehamishiwa hapa viwanja vya Tanganyika Packers. Nilikuwa pale, niliona. Nilisikitika kwa maana mlikuwa mnahitaji faraja. Soko limetoa huduma kwa watu wengi sana. Miaka mingi mimi toka mdogo, miaka ya 90 nakuja nanunua bidhaa soko hili. Niko katika mazingira yale yale mpaka leo. Hakuna mtu anayewaza kwamba anatakiwa liboreshwe, tuondokane na mbao na mbao ambazo zimechoka. Tunataka stendi ya kisasa Kawe, stendi ya daladala ambayo itakuwa na usalama. Tutafika mabasi yatafika hapa, yatashusha abiria hapa, lakini pia abiria yatakaa sehemu ambazo ni salama, ambazo zitakuwa ni zina vivuli wakati wa mvua na jua, lakini pia anaweza kuwa na masuala ya huduma za choo na huduma nyingine zote muhimu. Hilo ndio malengo makuu ya kutaka kuona miundombinu ya Dar es Salaam ama ya Kawe inaboreshwa kwa namna hiyo. Abiria kunakuwa na facilities, watu wanahitaji huduma, kuna huduma ya chakula, mama lishe watatoa huduma, watakuwa na maeneo ya rasmi kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Tumetafakari na kuona kwamba ADC tunasema tunahitaji mikopo kwa wote, kwamba at least katika ile 10% ya manispaa ya vile vikundi, basi kuwe na 3% za wanawake, 3 za vijana, 2 za walemavu na 2 ziwe asilimia kwa ajili ya wababa ambao ni wanaishi au wanafanya shughuli zao.